Serikali imesema hivi, tunakwenda kufanya kazi hii kwa nia njema ya kuongeza ufanisi, kuongeza mapato, ili tuweze kufanya shughuli nyingi zaidi za maendeleo. Wamejitokeza watu, wameanza kuhoji. Wako wanaohoji kwa nia njema ya uzalendo, wapo. Hatuwezi kusema kwamba kila anayehoji ana nia mbaya. Wako wanaopitia mkataba, wametoa ushauri mzuri. Serikali imesema hivi, itapokea kila ushauri utakaotolewa. Chama cha Mapinduzi kimesema chama chetu na serikali isikilize maoni na ushauri wa wananchi. Kwa hiyo serikali inasikiliza ushauri, inasikiliza maoni, inasikiliza hoja zinazotolewa na inasikiliza vile vile hofu zinazotolewa. Mimi nataka niwahakikishie, hakuna namna, na ninawasihi msiamini kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyekula kiapo eti atafanya jambo ambalo halina maslahi na nchi yake. Haiwezi kutokea. Kama rais tangu amechukua usukani amefanya yote haya aliyoyafanya, kwa nini akaenda akauze bandari? Kwa sababu ipi? Ili apate nini? Ili iweje?